Taarifa kwamba na tumeongea na mstahiki meya kwamba amekamatwa na polisi, yeye pamoja na madiwani wetu kadhaa na mchungaji mmoja, paroko, padri mmoja na shehe mmoja na viongozi mbalimbali wengine wa dini waliokuwepo pale na waandishi wa habari zaidi ya 7. Jana mstahiki meya alipata taarifa kutoka kwa Umoja wa Shule Binafsi Tanzania ambao walipenda kukabidhi rambirambi zao moja kwa moja kwa wazazi waliofiwa na watoto, na arrangement hizo zilifanyika, na walimuomba sana mstahiki meya aende pale pamoja na viongozi wa dini kwa sababu ya baraka ya tendo lile. Na meya kama meya wa jiji la Arusha mjini alinialika na mimi pia, lakini mimi kwa bahati mbaya nilikuwa na majukumu mengine, sikuweza kufika. Walipokuwa pale kabla ya tukio lile kuanza, wakiwa wazazi wamekusanyika kwa ajili ya kuanza kupokea rambirambi moja kwa moja, meya alikamatwa na jeshi la polisi pamoja na viongozi wengine wa dini aliowataja hapo, na mpaka sasa ninavyoongea na ninyi yuko kwenye kituo cha polisi kikuu Arusha mjini. Tunaendelea kuumia sana, tunaendelea kuumia sana. Mateso, ukandamizaji na uonevu umekuwa na kiwango cha hali ya juu sana. Hasikuwahi kujua tena kama hata kutoa rambirambi, meya wa jiji anapotaka kwenda kusindikiza ama amealikwa kwenye tukio la kutoa rambirambi kwa wafiwa, sikuwahi kujua kama ni kosa kisheria na ninapaswa kupata barua kutoka kwa mkuu wa mkoa. Watu wanaendelea kutoa rambirambi wengi binafsi bila kupitia mkuu wa mkoa, na wengine wamekula rambirambi, tunawafahamu. Meya yuko polisi sasa. Ni wito wangu kwa wananchi wa jimbo la Arusha mjini na ni wito wangu kwa viongozi wa chama Chadema walioko hapa pamoja na madiwani. Tumefanya kikao na baadhi ya madiwani ambao wengine nao hapo wawili. Tumekubaliana tumwache meya akae polisi na wenzake, tuone jeshi la polisi litamfungulia kesi gani. Mimi kama mbunge sitaenda, na tumewaelekeza madiwani wetu wasiende, lakini tuseme tu kwamba haya mambo uvumilivu wake utafika mwisho. Hizi silaha wanazojivunia, hizi nguvu wanazojivunia zitafika mwisho. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mashaka yangu ni kwamba wanataka kuliingiza taifa katika hali mbaya sana. Hakuna mtu anaonewa, anaonewa tu, anaonewa tu, anakaa kimya. Udhalilishaji umezidi kuwa wa kiwango, uonevu umezidi kuwa wa kiwango, maisha yamezidi kuwa mashaka. Tunaishi kwa wasiwasi, watu wanaishi kwa wasiwasi. Ukisimama ni kosa, ukikaa ni kosa, kila jambo ni kosa. Mimi niseme tu, kama nimeelekezwa kutoka juu, nyie mlioko juu mnaharibu taifa hili. Iko siku wala saa mtaijua, wananchi watachoka, watu watachoka, watakabiliana na uonevu huu, watakabiliana na mateso haya, na siku hiyo mtakuwa mmeliingiza taifa katika mahali pabaya sana. Ni maombi yangu kwa Mwenyezi Mungu tusifike huko. Asante.